Kwa majina naitwa Joseph Ferdinand Lazaro, ni mchimbaji mdogo katika kijiji hichi cha hapa Kapanda, na tunaishukuru wizara kwa kuturahisishia vitu vingi, kwa sababu kwa sasa nafikiri bei tunapata bei moja kwa moja kutoka kwenye soko la nani, tunapata bei kutoka moja kwa moja kwenye soko la Dira ya Dunia. Kwa hilo tuipongeze serikali na kuwashukuru, lakini nafikiri kwa kuwa huu mwamba tunaochimba kihistoria ni mwamba mkubwa. Kuna beacon za wazungu waliopita kipindi cha nyuma walikuwa wanachimba, kuna alama. Kwa hivyo ukishaona unaweza ukakuta kuna sehemu labda wameandika ukifika mita 100, 100 na kidogo, wage wanavodili lazima kuna waweke nani kwenye kibao, wanaweka kibao, lakini pia wanaandika hapo kienda mita kama kadhaa ngapi. Kwa mfano kwa hapa kwetu huu mwamba ukifika kuanzia mita 100, 100 na kidogo, 130, 150, mwamba utakuwa mkubwa zaidi, lakini dhahabu pia itaongezeka. Kwa maelezo sasa ambayo tumeyakuta kwenye hizo beacon, lakini kimsingi ni kwamba hatujapimiwa na watu wa GST. Biteko pamoja na mama wamejitahidi kufanya vizuri kwenye hii wizara, lakini pamoja na jopo lao zima la madini. Ningeomba kama kuna uwezekano watupe misaada, hususani watu ambao tunajitahidi kuonesha nia. Ni vizuri kama wangeweza watusaidie, wanakuja kukupimia, wanakueleza kuna 1 2 3, lakini wakikutia moyo unajikuta kama ulitaka unavochimba hapa, kwa sababu tunachimba kwa kukadiria, uhame uende sehemu nyingine, unaona kumbe ngoja nikomae hapa hapa, kwa sababu nikifika chini kutakuwa na uzalishaji mzuri. Wangekuwa wamefanya jambo zuri serikali, na wangerahisisha watu kuongeza vipato, lakini kufanya kazi kwa imani, kwa sababu nakuwa naamini utapata. Kinachotubana zaidi kwa sasa, unaweza ukaanzisha hapa, ukisha kumechimba labda mwamba umekata umekwenda mita nyingi zaidi, umefika chini na bado unachimba kwa kuhisi, kukadiria, yani kwa kuhisi kwamba labda chini patakuwa hivi, unajikuta ukiona umepoteza pesa nyingi, unahama tena unaenda huko, labda unahama wakati ulikuwa umebakisha mita 2 3 ufike kwenye uzalishaji.